Jezi nambari 10 huyo hapo mchezaji wa Tunisia Mariam, yupo Asha Shabani Shekigenda Kadosho aka, yuko Esther Mabanza. Wanapeana mikono sasa, tayari kutawanyika uwanjani kwa ajili ya kuzitumikia zile dakika 90 za mchezo huu. Kumbuka ni mchezo wa kukamilisha tu ratiba, naweza tukatumia lugha hiyo kwa sababu bingwa michuano hii tayari amepatikana mapema. Lakini line 1 ni Ferial Azim Asma na line 2 ni El Hal Hanan. Huyu Esther Mabanza Gwindulia. Haya, kandanda imeanza sasa, tuone ni kitu gani ambacho kitapatikana hapa baada ya dakika 90, tukianza na 45 za kipindi cha kwanza. Tunisia 0 Tanzania 0.
Kupata njia ya kupita ili kuanzisha mashambulizi, hatimaye kuandika bao la uongozi. Na ni madhambi anafanya,
Haya, Shahenda ameruhusu piga ndefu kule na jaa, lakini inakuwa mikononi mwa Zubeda Mohamed Mgunda. Inafanyika, mpira unaanzishwa haraka haraka, 1 against 3, mmoja mbele watatu. Haya, ingia kwenye 18, mwamuzi anasemaje? Ni foul, na ruhusu mpira uchezwe ule, na jaza kule, wanaweka bao Tunisia, anafunga bao maridadi Mariam. Ulikuwa ni mpira wa adhabu kwenye ncha ya box penalty area ya Twiga Stars. Amechonga foul moja maridadi sana na kuitwamisha kambani.
ni moja ya madhambi ambayo wanayafanya Tanzania.
Asha Rashidi Mwalala toka ile. Mwanahamisi Omari Shurua anaijaza katikati kule nini, Asha Rashid anapaisha juu. Nilitegemea kuona akipiga bicycle kick pale, lakini nani yupo kule? Fatma Isa Maonyo anaileta katikati huko. Haya, fanya jitihada za hali ya juu yule mlinzi wa Tunisia. Haya, Kadosho anairudisha kwake Mwalala. Mwalala anafinya, anafanya nini? Anaidaka mlinda mlango Naila. Naila, haya, maridadi sana Zubeda Mohamed Mgunda. Nyo. Asha Rashid, Asha anajaribu na kuwa ni juu, vipimo vinazidi.
Chelewesha timu katika baadhi ya movement za kutafuta goli.
Mwanahamisi Omari Shurua, Mwanahamisi tafanya nini? Mwanahamisi cheza tayari ile, anaondolewa. Sefu maridadi ameifanya mlinda mlango wa Tunisia. Fatma Isa Maonyo, Fatma anaipenyeza kwake Asha Shabani Kadosho. Asha anamtengea Asha Rashid, na jazo katikati kule, nafasi bado Tanzania wanao nafasi. Anafanya nini Mwanahamisi? Anatoka kwenye 18 na uleta mpira kwenye mahali salama kwa upande wa Tunisia. Haya, Mariam mfungaji wa goli la kwanza, Mariam. Mariam anawachukua, anawekwa chini, mwamuzi anasema inuka tu, mpira uendelee. Haya, Bilali, Asha Ali Bilali anapunguza, lakini ubavu mdogo, wamekakamaa. Haya, Fatma Isa Maonyo anaichukua, kosa uhakika. Haya, wananyang'anya, kosa utulivu. Twiga Stars najaribu kuijaza katikati kule, lakini iko mikononi mwa Ibran Sulaima.
Tunisia wanapoteza muda.
Tayari wana bao moja, ndio raha ya kutangulia unapokuwa uwanjani.
Kumbuke dakika 37 ndio kwanza hiyo. Kwa kuna ungwe nyingine ya pili. Kwa hiyo hiki kile wanachokifanya inawezekana ikaja kuwagharimu baadaye.
Nawapa hasira Twiga Stars. Diana Lucas Msewa amepunguza nzuri, Asha Mwalala. Haya, Kadosho, Mwanahamisi Omari, namna gani anapoteza nafasi ile. Juliet Amini Elisingano, Anairudisha ndani kule, inakuwa ni kona,
Zinafanyika kwa upande wa Tanzania.
inapigwa kona hiyo, inajazwa ndani kule katikati, imeondoka, imeondolewa kama ilivyo, ameipiga ile Gresta Mahfudh, ametoa kadi Dosho, lakini mpira wanaochukua tena. Haya, Bilali ameichukua. Haya, Asha Rashid Mwalala, Asha anafanya nini? Watu wanamfuata nyuma na relax kama yuko mwenyewe anaoga. Najua ukiwa unaoga unakuwa peke yako. Anasimamia. Haya, Diana Lucas Msewa jaza moja kwa moja kule, inakuwa ni kona. Na dakika 45 zimemalizika pamoja na tatu za niongeza za kipindi cha kwanza mchezo huu wa mwisho kwa timu zote mbili. Mambo tayari na ameruhusu mpira kuanza tayari. Mwamuzi huyu wakati Shahenda Said El Maghrib akisaidiwa na wasaidizi wake line 1 Ferial Asma na line 2 ni El Gal Anan. Ni kipindi cha pili kimeanza kwa kasi namna hiyo. Mwanahamisi Omari Shurua amerushiwa mpira ule. Haya, anafanya nini? Amepunguza. Mwanahamisi Omari amemchukua mtu lakini inashindikana. Haya, Mariam. Jezi kama nambari 10 Mariam anaingia kwenye 18, lakini Diana Lucas Msewa
Tanzania kushindwa kutumia kona ambazo walizipata. Je, Tunisia wataweza?
anajaza Tunisia kule, anacheza kichwa kile. Afi upande wa 18 anaruhusu mpira kupigwa. Unajaza Imeni Mradi, lakini unaenda mikononi mwa,
Unaona kabisa mabadiliko yanafanyika
wanafanya mabadiliko.
na wenyeji Tunisia ndio wa kwanza kufanya mabadiliko, na Watanzania pia wanafanya mabadiliko
Anatoka Naila Shamki.
hapa kwenye huu mchezo kwa sababu
Haya, inaweza ikawa nafasi, lakini anapoteza mpira, anakuwa hana macho. Opa Clement.
ni mchezaji kutoka Simba Queens.
Haya, mpira ule lakini anakwenda kutibiwa nje mchezaji yule, jezi nambari 2 mgongoni, Gomri Dekra, ili ajue namna gani anaweza akacheza mipira. Jaza kule kona, lakini inaondolewa na Butua.
No, sio kama wana haraka, wanachokifanya ni kuvuruga ili wao warejee katika lango lao, alafu waone namna gani wanaweza kuzuia ili goli ambalo wamelipata mpaka dakika hizi.
Wanavuruga. Fatma Isa Maonyo, Asha Shaban Kadosho anapenyeza kule. Haya, ameotea line 1. Asha Ali Bilali najaza katikati kule kutafuta walau sasa hivi hakutembea juu ya mpira. Haya, sikia kona hiyo. Imekosa kichwa kile. Haya, bado ni hatari, nakuwa ni goal kick. Akakunja mkono wa kulia namna hii kuelekea kifuani mwake, alafu wa kushoto akaunyosha kuelekea pembeni yake, akadabu. Haya, Asha Ali Bilali Singana anaituma kwake Daniel Msewa, Lucas Diana Daniel. Haya, ni nafasi kwa Tanzania kama wataonana vizuri, ni kwenye eneo ambalo linaweza likazaa kitu. Asha Ali Bilali, Asha anapiga moja nzuri, jaribio maridadi sana kwa team captain Asha Ali Bilali kwenda kupigwa kuelekea upande wa Tunisia. Imejazwa katikati kule tayari ameweka bado imo kipa amecheza. Opa Clement, Opa Clement, Opa Clement anawaleta katikati Twiga Stars, anawaambia hii ndio Tanzania, anazunguka kibendera kule kwa shangwe. Ni mabadiliko haya. Opa Clement tukumbukege Sanga amechukua nafasi ya team captain Asha Rashidi Mwalala na anakuja kufanya kitu. Shurua anaileta ndani huku, imejaa kambani. Namna gani wanapishana nayo Twiga Stars. Mawasiliano alikuwa hafifu. Haya, Asha Ali Bilali anajisahau, mpira unakuwa ni wa kurushwa.
Na kulisakama zaidi lango la timu ya taifa ya Tunisia.
Wanafanya mabadiliko Tunisia. Haya, napotea na Asha Ali Bilali, Opa Clement, tukumbuke Sanga. Opah Clement, tukumbuke Sanga. Opa inapeleka kamani, namna gani? Anaweka bao, nagonga nyavu ndogo. Opah Clement Sanga, tukumbuke mtu anafanya maajabu kweli kweli humu. Haya, Tunisia wanakwenda kujaribu bahati nao. Haya, Mariam anapiga shuti mtoto lakini anazuga pale naye. Haya, chezwa, anapiga chini, anajilaumu. Kulinga kidogo, tembea uwanjani, unajiona wewe tu. Haya, Diana Lucas Msewa. Diana anapunguza mwendo. Kadosho anarudi nyuma. Haya, Fatma Khatibu anaipenyeza kwake nani? Haya, Kadosho ameinasa. Kadosho anafikiria iende wapi? Fatma Isa Maonyo. Fatma Isa. Fatma anafikiria iende wapi, anapaka rangi. Haya, Asha Bilali cheza maridadi, anainua juu kule. Kadosho kwenye 18. Haya, nini kitatokea? Asha Shaban, Asha amecheza mlinda mlango Yabran Suleima amepambana mbele ya Asha Shabani Kadosho Shekigenda. Haya, Sumaya amepenyeza pale, ametokea mtu lakini Zubeda Mohamed Mgunda. Mwamuzi anasemaje? Wachezaji wale wanaomba haraka haraka madaktari waje. Bila shaka huenda wameona kitu tofauti kwa mwenzao. Mchezaji alimcheza mtu badala ya mpira. Bila shaka utabibu hapa amekula kadi ya njano, na kinachofuata ni nini? Tukio lilitokea wapi? Na Maru anaondoka kabisa. Haya, Mariam anacheza Zubeda Mgunda. Ilikuwa ni foul moja nzuri.
Kabisa. Unaweza kuona shuti alikuwa zito wala kubwa sana, lakini tazama jinsi ambavyo umakini ulikuwa umepatikana kwa mlinda mlango Zubeda Mgunda.
Jambo liko pale,
Zubeda Mgunda.
Jambo liko pale.
Nini kadi nyingine?
Ameonyeshwa kadi mchezaji wa Twiga Stars na ameonyeshwa kadi nyekundu. Opa Clement.
Hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili.
Opah Clement, tukumbuke Sanga ameonyeshwa umeme. Haya, Asha Bilali anaondoka lakini sivyo. Sumaya. Tunisia wanapotea maboya. Haya, Mwanahamisi Omari Shirua. Mwanahamisi Omari Shirua against two. Mwanahamisi ana deflect lakini anaidaka. Valia nje, ukivalia ndani hapa unaweza ukapewa nyingine ya mwaliko. Kichwa na mguu. Sumaya amepeleka mguu, anaalikwa kwenye ulimwengu wa maonyo. Zoezi la ugawaji wa tuzo na zawadi mbalimbali kwa bingwa wa michuano hii na wachezaji ambao wamefanya vizuri litafanyika hapa. Haya, nafasi kwa Tunisia. Mariam anafanya nini? Anapaka rangi. Mariam anaileta nyepesi nyepesi katikati huku. Wanafanya nini Tunisia? Vipofu wamevaa miwani ambao. Haya, naye wa mwisho anasema mimi sijabutua muda mrefu, acha nibutue. Salia sekunde tu mchezo umalizike kutokea Eli Kram jijini Tunis, chini Tunisia hapa.
Ambayo anatokea.
Bila shaka
Na hii kujiangusha angusha Tunisia ndo kabisa nazidi kuwatoa kwenye njia.
Dakika 90 za mchezo huu wa michuano ya kanda ya kaskazini 2020 inamalizika hapa, na huu ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kwa siku ya leo. Tanzania Wakikubali kutoa sare na Tunisia ambao walikuwa kama wenyeji wa mchezo huu, na bila shaka Tanzania wanakwenda kuwa washindi wa pili wa michuano hiyo baada ya nafasi ya kwanza kuchukuliwa na Morocco katika mchezo wa kwanza mapema kabisa uliopita uliocheza saa 7 kamili mchana wakicheza dhidi ya Algeria na kupata ushindi wa mabao 2-0